Nashukuru.
Okay, pengine labda ukaribu wako na Shuu mpaka unaonekana kuwepo kwenye siku yake hii muhimu ya kuzindua studio yake ya fashion. Upo vipi ukaribu wako na Shuu?
Shuu ni ndugu yangu. Tulikuwa ni marafiki, lakini sasa hivi mimi namuona kama ndugu yangu kwa sababu tunajuana almost 7 years. Kwa hiyo kama watu mshajuana ni miaka 7, mmeishi pamoja, kwenye shida tuko wote, kwenye furaha kama hivi huwa tunafurahi pamoja. Kwa hiyo ni kama ndugu yangu. Yes.
Okay, una lipi la kumwambia leo baada ya kufika hapa na kuona kile ambacho amekiinvest kwenye biashara yake?
Mimi kwanza nampongeza kwa sababu najua Shuu ametoka wapi. Kwa hiyo iko kipindi ambacho tumekutana cha nyuma mpaka hapa alipofika, kwa sababu Shuu yule sio Shuu huyu, amepambana sana sana, mashallah. Kwa hiyo mimi nachomwambia asibweteke, na najua hawezi, kwa sababu kila siku amekuwa mtu ambaye anapiga hatua kutoka mwanzo mpaka hapa alipofika. Kwa hiyo mimi nachomwombea aendelee kusonga mbele zaidi na zaidi. Kama leo amepata, basi aone kama hajawahi kupata ili apate nguvu ya kuendelea kupambana. Lakini kikubwa nampongeza, amefika, yani amepiga hatua kubwa kwa sababu namjua alikuwa wapi.
Sawa. Kuna mtu anaweza kawa haelewi vizuri mahusiano yenu, lakini akadhani pengine hao ni wadada wafanyabiashara wa mjini wamehakikisha wanatumia nafasi zao kama vijana kuhakikisha wanatengeneza kipato. Shuu yupo kwenye upande wa design na nini na mambo na urembo. Wewe ni kati ya warembo ambao mnazingatia urembo. Kwenye filamu huko mlishapata nafasi ya kufanya kazi pamoja, maana wewe pia huko una nafasi yako kama mwigizaji.
Kufanya kazi na Shuu au katika filamu kuhusiana na mambo ya kudesign, mimi pia huwa ananishonea nguo zangu, mambo ya urembo wa nywele.
Yes, na urembo.
Mfano hata hii nywele niliyoweka aliniwekea yeye juzi. Nilikuwa niko location pale Kinondoni, akaniweka, akaniwekea. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia tunashirikiana kwa sababu huwezi kufanya movies, lazima uzingatie mambo ya urembo, upendeze, uwe vizuri. Kwa hiyo pia huwa naingia kwenye nafasi yake, ananisaidia, ananitengeneza, ananiweka sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia tunashirikiana kwenye kazi zetu za sanaa.
Yes. Ukizungumzia location inamaanisha kuna kazi inaandaliwa.
Ndio.
Hebu tugusie kuhusu hiyo.
Kuna series naiandaa. Kidogo nitaiweka kwenye mabano na muda utakapofika nyinyi wote mtakuwepo na tuta introduce kila kitu kitajulikana.
Lakini ni muda mrefu kama haujaonekana kwenye TV.
Hapana, mimi nipo kwenye tamthilia ya Jua Kali. Jua Kali kama unaifahamu iko DSTV na almost mwaka mzima, mwaka jana, mwaka huu, mwaka juzi inaruka, na pia nipo. Na hapa mtaniona zaidi na zaidi na zaidi.
Okay, kulikuwa kuna tetesi kwamba Mwanaheri haonekani sasa hivi kwenye series, kwenye movies kwa sababu labda ameolewa na mume wake amemkataza asionekane kwenye hizi movies na vitu kama hivyo. Ni kweli?
Hapana, haina ukweli. Mimi mume wangu hajawahi kunikataza kufanya kitu chochote ambacho ni cha maendeleo au kinaniongezea kipato changu. Kwenye shughuli zangu zote, mimi kwenye biashara zangu naweza nikaenda Uturuki 10 days, nikaenda Nairobi 7 days, hajawahi kuniingilia. Kitu kikubwa huwa ananisupport every time. Kwa hiyo hata kwenye movie nafanya Jua Kali, nimefanya Kiu ya Kisasi, hizo zote ni series. Na hii pia ni ya kwangu, mimi ndo producer naifanya. Kwa hiyo hajawahi kunitupa mkono.
Watoto wa kike wengi wanakuwaga wanakosaga support muda mwingine, ndio maana wanashindwa, labda pengine inaweza ikawa sio pesa changamoto, lakini watu wa kuwapa mawazo mazuri na kuelekeza nini wafanye. Pengine labda mume wako ana asilimia ngapi za kusupport hicho ambacho unakifanya mpaka wewe uhakikishe mambo yako yanaenda sawa?
Kama 90%, kwa sababu unajua mume ana nafasi kubwa sana katika mke. Anaweza kukupa stress tu ukashindwa hata kwenda ofisini hata siku 10 au 5. Kama hivyo unavyosema, anaweza kukuambia kwamba sitaki. Yaani sitaki kushiriki kwenye movie au usiende dukani leo, usifanye hivi. Kwa hiyo mimi yeye naona ana nafasi kubwa kwanza kuniruhusu hata bila kunipa chochote, amenisaidia sana. Kuto kunipa stress za kipumbavu nikashindwa kufanya mambo yangu vizuri, amenisaidia sana. Na saa nyingine nakwama kitu fulani na fulani pia ananisaidia. Kwa hiyo ananisaidia sana sana, yani asilimia ni kubwa.
Hapo kidogo changamoto ikoje pengine ukienda kambi kupata wiki 2, wiki 3 upande wa inakuwaje?
Kwa Kipindi kirefu nilikuwa silali kambini tangu nimeolewa. Yaani mfano nakaa kwenye jua kali, kwenye kiu ya kisasi, nilikuwa naenda narudi, hata kama nikimaliza saa 6 nilikuwa narudi nyumbani. Lakini this time nimefanya kazi yangu mwenyewe, kwa maana na sini nyingi, na hata kama sio zamu yangu mimi kucheza, wakicheza watu wengine lazima nione kila kitu kinaendeleaje, mambo ya transport, location, chakula na kila kitu. Kwa hiyo ni lazima nikae kambi. Changamoto ni kubwa kwa sababu ananimisi na mtoto ananimisi, familia na kila kitu. Lakini mwisho wa siku amekuwa muelewa, nimefanya kazi na mpaka Jumapili nitakuwa namaliza kazi yangu.
Labda niongezee hapo kidogo kwenye mic. Katika uigizaji nilikuwa naongea na Irene Paul, akasema yeye kwenye kuigiza sini za mapenzi, labda umekisi umefanya nini, inakuwa ni ngumu sana kwake, labda kwa upande wa mumewe na vitu kama hivyo. Kwako wewe, kwa mumeo, kucheza sini za mapenzi ina ugumu kiasi gani kwako pengine?
Mimi kwangu sio sana kwa sababu yani yeye ameniambia fanya. Unajua acting huwezi kuchagua kitu chochote. Sini za mapenzi, uigize kichaa, uigize daktari, uigize mama ntilie. Mimi sanaa yangu haichagui kitu chochote. Hata nikiambiwa nicheze kama dancer hapo, natakiwa nicheze tena, nitafanya. Kwa hiyo yeye kwa sababu ameshaniruhusu kwamba fanya, anajua kwamba nafanya, nipo nafanya kama kazi, sifanyi kama natafuta kitu kingine, au kwamba kwa sababu nikishuti na mwanaume maybe atakuwa mwanaume wangu au nini. Yeye mwenyewe ananijua na ananitrust. Kwa hiyo hiyo huwa hainisumbui. Mimi nikiambiwa nifanye sini ya mapenzi nafanya kweli kweli, na hata kama nimeolewa naifanya vizuri sana.
Ilishai kutokea labda ukafanya scene yoyote wakati uko location alafu ukaona oh, mbona wakati naisoma kwenye script haikuwa hivi, alafu imekuwa zaidi extra, alafu kama mume wangu hii anaweza asielewe vizuri,
Na hiyo ndo sanaa. Unachokisoma kwenye script lazima ukiongeze. Ukikifanya tu cha kwenye script unaweza ukawa ni yule yule. Kwa hiyo lazima utumie drama zako mwenyewe, utumie vionjo vyako mwenyewe. Kwa hiyo always nikifanyaga kitu ambacho kimeandikwa kwenye script lazima nikiongeze. Na unafanya saa nyingine unasema hii akiona itakuwaje, au hizi picha akiona itakuwaje, lakini ndo kazi.
na hajawahi uliza siku
Kwa kweli hajawahi, kwa sababu mara nyingi anasemaga mimi anapenda kujiepusha. Kwa hiyo series zangu na nini na nini, yani hayuko interested kuangalia kiukweli.
sasa kweli ana support alafu haangalii.
Supporting unajua ni aina nyingi. Supporting ni kama hizo ambazo nimekwambia, lakini kwenye kuangalia hata wewe ndugu yangu jamani.
Sawa, hapo hapo tu tukimalizia kwenye hilo, mipaka ya ndoa imeingia kwenye script kwamba bana, kwa sababu sasa hivi mimi na ndoa kuna vitu naomba kidogo viingizwe kama mipaka kwenye script ambazo nitakuwa nacheza mimi kivyo vyote kama msanii.
Sijaingiza. Yaani mimi script haina mpaka.
Okay.
Sijui umenielewa? Yaani script ikiniambia niwe dancer wa mwisho wa kupanda kwenye gari nacheza, nitacheza. Script ikiniambia nina sini kibao mimi za hizi mambo ya mapenzi ni nyingi sana, na huwa nafanya effectively kama inavyotakikana. Yes, yani sijawahi kupindisha kwa sababu ndoa yangu haihusiani, ile ni script, ile ni filamu, not reality. Mimi nikirudi kwenye ukweli wangu ule nilioshuti naye, nikimaliza pale simuoni wala simuangalii tena, sikumbuki nilimkisi fulani wala nililala na mtu fulani kitandani akawa kama mwanaume wangu.
Labda
Ile inaishia kuwa kama movie tu.
kuongezea hapo, kama unakumbuka, ni sini gani ambayo ulienjoy na star wa kiume, sini ya mapenzi ambayo wakati ule labda ilikuwa poa sana kwako, ulienjoy kucheza naye star gani wa kiume katika sini ya mapenzi?
Yaani kuenjoy like ilikuwa nzuri au kuenjoy.
Nzuri kwenye kazi kwamba ulikuwa comfortable, yani chemistry iliendana, ile combo yani kati yako na wewe na huyo star.
Nilicheza na Gabo kwenye Kapuni. Tulicheza sini moja nzuri, alikuwa amekaa kwenye kochi, mimi nimekaa chini. Ilikuwa very romantic na niliipenda.
Ulienjoy sana Chagabo.
Niliipenda sana.
Okay. Sisi tunashukuru sana kwa time yako.
Haya, na mimi nashukuru jamani. Haya.